Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Mtoro TV, nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa, ikiwa leo ni siku njema, siku bora kwangu na kwako pia katika mwaka huu wa 2021 kupitia hapa Mtoro TV. Kipindi ni mgeni wetu, na studioni hapa niko na Sheikh Hamis Suleiman Mayunga, tukimchambua, tukimzungumzia, lakini pia ana nafasi yeye kuzungumza yale ambayo amepishana nayo ama amekutana nayo katika historia yake. Sheikh Hamisi, kwanza nikwambie karibu sana studio za Mtoro TV.
Shukran Sheikh, shukran.
Kipindi hiki ni mgeni wetu na nimelazimika kuwa na wewe leo ili kuweza kupata walau historia yako fupi, lakini pia historia ya Sheikh Hamisi Suleiman na wachimba madini. Labda tuanzie hapa kwanza, mtazamaji, salamu kwa mtazamaji, na tuingie moja kwa moja kwamba historia ya Sheikh Hamisi na wachimbaji madini.
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala Mustafa wa alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, Sheikh Mungia hapa ananiambia nianze na historia ya Shekh Khamisi na wachimba madini.
Tayib. Madini.
Sheikh Mungia, hii ina mambo mengi sana. Kabla ya kufika huko kwa wachimba madini huko, kuna shida fulani ambayo iliwahi kutokea mpaka wale wachimba madini wakaweza kuniona na kunihitaji mimi kuwa washirika wa pamoja.
Naam. Naam.
Sasa sijui nianzie huku au nianzie tu hapa hapa.
Hapana, anzia huko ulikoelekeza mkono. Mtazamaji wa Mtoro TV, leo niko na Sheikh Hamisi Suleiman, tufahamu historia yake na wachimba madini. Mwenyewe tu anaambia nianzie huku au nianzie huku. Mimi nimetaka kule alikoanza kuunyosha mkono ndiko ambapo aanze nako. Sheikh Hamisi, umesema uanzie huku.
Mimi nianze tu kwa kusema kwamba kabla ya kufikia kwa hawa wachimba madini, wachimba migodi, sijui wale wa kujitegemea, watu binafsi wanakuwa na majaruba vyao, vijisehemu vyao, wachimbaji wadogo wadogo.
Naam. Wanaitwa wachimbaji wadogo wadogo. Naam.
Kabla ya kufika huko ambako nadhani ndio uliko lenga kabisa yani.
Ndio ninakotaka huko. Naam.
Sasa kisa hasa kabisa yani mpaka kufikia huko ilikuwa ni katika mji wa Shinyanga nchini Tanzania.
Nchini Tanzania.
Mji wa Shinyanga nchini Tanzania, na kule Shinyanga kuna mji mmoja unaitwa Maganzo.
Naam.
Unaitwa Maganzo. Ni kijiji kadogo tu, sio kakubwa sana.
Jina hili maarufu kidogo kwa nchini Tanzania.
Ni ka mji ambacho wachimbaji wadogo wadogo wa madini ya almasi wanapatikana wengi sana pale, na naweza kusema kwamba ule mji yani 95% ya maisha ya watu wa pale wanategemea madini, uchimbaji ule mdogo mdogo, ambapo baada ya ule mji wa Maganzo ukisogea mbele kidogo kuna ndio ule mgodi mkubwa unaitwa Mwadui.
Madini. Naam.
Sasa pale Maganzo pale kuna mzee mmoja, nadhani nisimtaje jina,
Twende tu tutaje tu, kuna mzee mmoja.
nisimtaje jina, ambaye yeye sasa aliwasiliana na mzee wetu mmoja naye ambaye anakaa Shinyanga mjini pale, ambaye sasa huyu mzee naye, na unajua shekhe, inapofikia kisa inakuwa na mrorongo mrefu. Sasa huyu mzee ambaye yuko Shinyanga mjini pale, yeye ananifahamu mimi na wale ambao nilikuwa ni jopo langu kwa pamoja. Baada ya kisa hiki ambacho nakwambia sasa, nianzie huku au nianzie hapo ulipopataka. Baada ya kisa kilichotokea huku tulipokuwa tukiishi kwa wakati huo, tulikuwa tukifundisha madrasa.
Naam.
Tunafundisha madrasa, watoto wanasoma vizuri. Nikiwa na ndugu yangu, habibi yangu huyu, Anaitwa Yusuf.
Naam.
Tunafundisha madrasa pale. Mashallah, mambo yakawa yanaenda vizuri. Unajua madrasa za Dar es Salaam, Sheikh Mungia, sio zile ambazo ardhi yake inakuwa imesajiliwa moja kwa moja kwamba hii ni madrasa, bali inakuwa ni vile vichochoro, kikordo, vile vikordo ndio huwa wanapenda kuvitoa na kufanya kwamba ndio madrasa.
Naam. Nyingi zinakuwa ni kichumba kimoja hivi ama tuite kikorido, kichochoro. Naam.
Basi tulikuwa tunafundisha pale. Mashallah, ile madrasa ilikubalika na ikapendwa, watoto wakawa ni wengi, na hata ule maendeleo ya watoto yakawa yanaonekana.
Kwa lugha nyingine tunasema mwamko.
Sasa kukaja kutokea kitu kimoja ambacho ndicho kilichopelekea sasa yani mimi kujulikana na jopo langu kwenda sasa huko kwenye madini, huko tunakotaka kukusudia. Huku wale watoto wakawa wakifika kwenye ile madrasa, wanapokuja asubuhi mathalan au ile jioni, akifika tu mlangoni kwa kila siku, sio chini ya watoto watatu, wanne, mmoja lazima atadondoka mlangoni.
Subhanallah.
Sasa hiyo hali ikawa inaenda, kwani shida ni nini? Kwani hao watoto siku hizi wamekuwa na mitihani gani? Tukataka tuanze kuuliza ile historia ya watoto, labda hata huko makwao wanapokuwepo huwa wanadondoka katika hali za namna hiyo au ni huku tu? Basi ikawa imeenda hivyo kufuatilizia majumbani mwao kwa salama. Tukaona ili jambo kulikalia kimya si vyema, bora tuwaite wazazi. Kwa tukaita mkutano wa wazazi, tukawaeleza kile ambacho kinachoendelea pale shuleni, kwa nini watoto wanakuwa wanadondoka na nini, unaona eh? Je, hawa watoto kwenu huko majumbani wanapokuwepo, hii hali ya kudondoka dondoka wanayo? Na wazazi wakakiri kwamba ni kweli kwa majumbani kwetu hakuna. Kila mmoja anasema mimi mwanangu mzima, na tukaweza kuwataja hata wale watoto wenyewe ambao baadhi tulioweza kuwataja kwa siku ile ambao walipata kutokewa na tatizo kama hilo. Sasa ajab, wale watoto majumbani wako salama, lakini madrasa wanadondoka.
Wakifika madrasa wanatokewa na tatizo.
Ikabidi sasa sisi tukawa tumetoa kama ushauri, tukasema hapana, hapa kunaweza kuwa kuna tatizo, tunaomba basi tuweze kufanya dua tupate ridhaa yenu wazazi, lakini pia tupate ushirikiano wenu pia kwa baadhi ya mambo ambayo pengine sisi tutakuwa hatuna uwezo nayo, ninyi mtusaidie ili kuwezesha lile jambo liweze kufanikiwa. Basi ikawa katika hali ya namna hiyo, na kweli ikawa imepokelewa vizuri kwamba ikiwa kama ni dua ya kinga, kinga ya madrasa yetu, kinga kwa ajili ya watoto wetu na usalama wao kwa vile vitu ambavyo viko nje ya upeo wa macho yetu ambavyo vinakuja kuwadhuru watoto, basi ifanyike.
Fanyike dua kumwomba Mwenyezi Mungu.
Sasa wale wakina mama wakasema kwamba itagharimu kiasi gani? Kumbuka wakati huo Sheikh Mungia, ile nyumba ile tunapofanya ya madrasa yenyewe na mkutano huko ndani ya madrasa ni ndani ya nyumba ya mtu. Halafu huyu mtu mwenyewe ndio kama mwenyekiti, tuseme mwenyekiti wa madrasa yenyewe yani, naye yupo katika mkutano.
Naam.
Basi ikabidi tukawa
Mmehitimisha hivyo kikao, bado utekelezaji wa dua.
tumehitimisha kikao kwa maana ya dua ifanyike. Ikaulizwa kwamba itagharimu kiasi gani, tukatoa idadi ya gharama. Kweli akina mama baada ya wiki moja wakaweza kuwa wamejikusanya wao kwa wao, jopo lao, wakaweza kutufikishia kile kiasi. Tukasema basi sawa, ngoja sisi tukusanye vifaa vyetu au mambo yetu ambayo yanahitajika katika hii dua yetu, basi tutawaambieni ni siku gani ya kufanya.
Dua
Sheikh Mungia, mimi niseme hukuwepo, lakini malaika zako walikuwepo.
walikuwepo.
Wenyewe Waswahili wanasema Kiswahili hicho, wanasema hukuwepo lakini malaika wako walikuwepo.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ni kwamba baada ya kuwa tumefanya vile, tukaita ile siku maalum, ile siku wanaita yaumu zina, kama jinsi ya Mwenyezi Mungu alivyotumia katika Qur'ani, anasema wa an yuhshara an-nasa duha, watu waitwe siku ya ile asubuhi ya duha ile, yani wengine wanasema iwe ni yaumu zina, ile siku ya mapumziko, yani ya mapambo kama ya sherehe au ya sikukuu au ya mapumziko, ili watu wapate kuja kushuhudia kile kinachoendelea. Kwa hiyo sisi tukapanga miadi yaumu zina, siku ambayo ya utulivu kabisa, ambao wazazi wapo nyumbani hawana shughuli zao, basi waje siku hiyo kwa ajili ya shughuli.
Labda hapa hapa Shekh Khamisi, unakumbuka ilikuwa siku gani hiyo?
Shekhe, hiyo haiwezi kusemwa.
Haiwezi kusema. Pana siri kubwa.
Nimekwambia hiyo inaitwa yaumu zina.
Mtazamaji wa Mtoro TV, najaribu hapa kumuuliza maswali kidogo Shekh Hamisi kwamba labda maana hii kitu unaona jinsi ambavyo tunaelekea, hata ukiangalia mwenyewe wakati analizungumza mengi utayapata kupitia hapa. Niko nasi, subscribe Masjidi Mtoro, utayapata mengi kupitia hapa. Niseme hii ni Mtoro TV, elimika nasi. Naam Sheikh, siku huhitaji.
Naam. Inaitwa itabakia tu hivyo yaumu zina.
Haya, siku ya dua, siku ya mapumziko, siku ya dua. Haya,
Basi tukaweza kufanya dua. Tulipofanya ile dua, kabla ya baada ile utangulizi wa dua na kufikia mahalu dua, mahali ya mahalu nia, nasema mahalu nia, sehemu ya kutia nia, ikabidi tukawa tumezungusha ule ubani wetu pamoja na vile vihitajio vinavyohitajika, na kila mmoja akawa amechukua, kwa sababu walikuwa ni wengi, ile sahani limejaa hasa vihitajio, si visemi hapa, ila kumbuka tu ni vihitajio basi.
sema nia. Naam.
Kila mmoja akachukua akachukua akachukua. Haya, tukawaambia kila mmoja aseme kwa nia yake, kwa nia njema.
Naam.
Hapa hatumtaji mtu kwa jina, hatumkusudii mtu, bali sisi tunamwambia Mwenyezi Mungu tunaomba hifadhi ya ulinzi wako wa madrasa yetu.
Naam.
Wewe ndio mlinzi na hakuna mlinzi zaidi yako wewe. Ulinzi wako tunautegemea kwetu sisi na madrasa yetu na walimu wetu na watoto wetu. Hivyo tu basi. Kila atakayetaka shari kwetu sisi, basi Allah wewe ndio hakimu. Basi kila mmoja akawa ametia nia. Baada ya kutia nia, ikaja manuizi maalum ambao sisi, mimi nikisema wao wanafuatilia, nikisema wao wanafuatiliza, nikisema wanafuatiliza.
Wanaitikia
Baada ya hapo kila mmoja akatie pale.
kwenye moto.
Wallah. Ndio maana nasema hukuwepo,
Malaika walikuwa.
alikuwepo.
Alhamdulillah.
Kuna mama mmoja katika mle mle katika wale wale tuliokuwa nao, yeye akaanza kama kuropoka au kama kujisuta, yani kama kujisema yani.
Subhanallah.
Na kina mama wenzake wakawa wanashangaa, huyu anaongea nini? Yani ikawa mimi sijafanya. Mimi sijafanya, wanasema ni mimi, lakini mimi sijafanya.
Na hapo hapo labda Sheikh Hamisi ni kuzuie kidogo kwenye yale manuizo, mpaka wale wazazi mliwahusisha kuwapa labda ule ubani ili na wao wanuie, ama ni wale watoto wa madrasa tu peke yao?
Subhanallah. Ndio nakwambia watoto wa madrasa hapo hawapo. Yaani hapo ni kikosi cha kina mama, cha wazazi na walimu.
Na walimu wa madrasa.
Na ndio maana nikakwambia ile sahani lilivyozunguka lilikuwa limesheheni vihitajio kwa ajili ya nini?
Okay.
Ya ile dua.
Ya dua.
Kwa kila mama mmoja alikuwa akiteka teka na inafuata ni nia. Kwanza nia yake mwenyewe, lakini asimkusudie mtu wala kumtaja mtu, bali aseme tunataka kinga yako Allah tabaraka wa taala, utulinde kwa kila kipitacho usiku na mchana, na madrasa yetu na watoto wetu wakutanishe kwa kheri kila inachopita mchana na usiku kwa idhini yako Rahmani.
Tia nia. Subhanallah.
Kila mmoja anapitia hivyo.
Mtazamaji wa Mtoro TV, kipindi ni mgeni wangu, na leo hapa studioni niko na Shekh Hamisi Suleiman Mayunga akizungumza historia yake na wachimba madini. Hapa anazungumza tukio ambalo limetokea kule Shinyanga walipokuwa wamefungua madrasa na watoto walipata mitihani ya kwa inapofika muda wanakuja watoto wawili watatu mpaka watano wanadondoka pale mlangoni. Alichofanya akiwa kama mwalimu wa madrasa ile kwa kushirikiana na wenzie, akaamua kuwaita wazazi, kuna tatizo hili la watoto linatokea. Mengi unayapata kupitia hapa. Nikwambie tu usiondoke, subscribe Masjidi Mtoro, elimika nasi. Naam Sheikh, mtu kachukua manuizo yale, mmeshanuia, yule mmoja akaanza kuropoka, sio mimi sijafanya.
Naam. Mmoja akaanza kusema sio mimi na wala mimi sijafanya, ingawa wapo wengine wananishuku ni mimi, lakini mimi sijafanya. Sasa unajua kwenye wengi pana mengi.
Mtu anashtuka,
Waswahili wanasema kwenye wengi pana mengi, na penye wakubwa hapaharibiki jambo.
pana mengi.
Sasa watu vipi, mbona anasema hivi, mbona anasema hivi? Lakini sasa kumkabili, huwezi kumkabili moja kwa moja, unashindwa kujua labda amepatwa na tatizo gani, kwa sababu yapo maradhi mengi Sheikh Mungia ambayo anaweza kumkuta mtu na akaanza kuongea. Mtu anaweza akapatwa na mashetani akaanza kuongea, mtu anaweza akapatwa na chochote akaanza kuongea ovyo ovyo bila sina hata yeye mwenyewe kujitambua. Kwa hiyo usianze kumhukumu moja kwa moja kabla hujajua asili ya yeye kuwa vile ni nini. Basi baada ya dua tukawa tumemaliza, akina mama wakaondoka, Tulikuwa pale na mnyama wetu yule pale, tukachinja, basi tukamaliza.
Mkamchinja.
Kapita siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Kumbe yule yule mama ambaye ndiye alikuwa akisema yale maneno yale,
Kwa lugha nyepesi wasema alikuwa akiropoka
wallah, ndo yakaanza kupamba moto sasa.
baada ya tukio lile siku ya tatu hiyo.
Wallah, akiwa nyumbani kwake, yani katika hali ambayo sio ya kawaida, anakuwa anaongea yeye kama yeye. Yani kama mtu ambaye anaanza kuchukuliwa na nini? Na uchizi. Ikaenda hivyo, ikaenda hivyo. Sasa ndio maana nakwambia penye wengi pana mengi.
Na paharibiki jambo
Lakini hapo paliharibika jambo.
hapo, yale maneno yale
Paliharibika jambo. Kwa hiyo yule mama ikawa imeenda hivyo, hali ikawa ni nzito sana mpaka ikawa ile akili yake inaanza kutoka sasa. Nikafikia pahala akawa anasema yeye mwenyewe kwamba mimi ndio kweli nilikuwa nikiwaroga wale watoto madrasa, na wengine wakidondoka dondoka, wengine wakizimia na kadhalika, lakini mimi ndio nilikuwa nikiyafanya. Naomba mnisamehe, naomba mnisamehe. Yani ikawa ni maneno yake ya namna hiyo. Kwa sasa ikawa ni jambo ambalo linaanza kutangaa katika mtaa na kujua ni nini.
mtaa sasa. Maana kwanza lazima ianzie mtaani afu ndio itaenda maeneo mengine.
Wallah. Ikafikia pahala sasa, yani anaanza kusema kwamba, yani anaweza kukaa kama hivi, kama ameduaa, halafu Abubakari huyo, Abubakari. Yani kama vile anakwepa kama kuna mtu amekuja,
Anataka kuchapwa au kumpiga.
anashangaa. Yani hali za taharuki za namna hiyo zikapelekea msonono. Kwa nini imekuwa hivyo? Kwa nini imekuwa hivyo? Lakini Sheikh Mungia, nikwambie kitu. Wanadamu sisi tuna matatizo. Tuna kheri zetu na tuna matatizo yetu. Tumombe tu Mwenyezi Mungu atuongoze. Leo hii ndio maana Allah anasema tahsabuhum jamia wa qulubuhum shatta. Kwamba unaweza ukadhani nyote mpo kitu kimoja, lakini nyoyo ziko tofauti.
Tofauti
Pale kwenye kile kikao ni kwamba wote tulikuwa kitu hicho, na nia tumetia nia kwa pamoja kwamba watoto wetu wawe na kinga, Mwenyezi Mungu awanusuru na mashetani na machawi na vitu gani.
kimoja.
Baadaye ubao ukanigeukia mimi na jopo langu. Wale yule ustazi mchawi yule, kamroga fulani yule, kamroga sijui nini yule.
Hayo maneno Sheikh Khamisi yanatoka kwa wale ambao ulifanya nao dua au kwa mtu
Kwa baadhi ya wale tuliofanya nao dua na wale walioko nje ambao hata kwenye dua hawakuwepo, ila tayari taarifa, kwa sababu wakati tatizo linapotokea linakuwa kama moshi vile unafuka, mwisho wake lina moto unawaka, kwa hiyo inazagaa.
ambao hawakuwepo kwenye dua, lakini tukio lile sasa wanaliona. Taratibu taratibu. Mwingine analichukua tu bila kujua lilianzaje.
Wallah. Ndio maana nikakwambia kabla ya kufika huko kwenye watu wa madini, kwanza kuna asili yani.
Tuanzie huku. Ningeakosa hayo Sheikh.
Subhanallah. Basi ikaenda hivyo mpaka yule mama akawa hata akijisaidia haja ndogo anajisaidia hapo, akijisaidia haja kubwa anajisaidia hapo.
Hapo hapo
Na ni mama ambaye alikuwa na hadhi yake na miji yake, lakini sasa ikafikia hali hiyo. Kiukweli hata mimi nilipata msonono katika moyo, lakini sasa tafanyaje? Si kwamba mimi sikumkusudia mtu na wala nilikuwa simjui mtu, na wala hata wale akina mama wenzetu, wazazi wenzetu ambao walikuwa wakitiania pia, si kwamba eti wao walikuwa wanajua kwamba eti ni fulani tu tunamnua. Sisi tusema Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe kinga ya madrasa yetu kwa kila atakayetutaka ubaya, kwa shari zote za kichawi, sijui mashetani na nini, Allah wewe ndiye mjuzi.
yetu.
Sawa? Kwa sababu unajua Sheikh Mungia, nia ni kitu hatari sana. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu binniyat.
Ya salam.
Amali yoyote ile kwa Mungu inakubalika kwa nia. Ile kitendo cha kusema kwamba mimi naenda sehemu fulani kwa ajili ya kutafuta elimu, basi ile nia yako ndio itakayochukuliwa kule. Kwa hata kama kule utaanzisha mambo mengine mengine, lakini asili hasa ni ile ambayo ulioitilia nia. Sasa nia ni upanga mkali, na ndio maana sisi watu wanapokuja katika dua tunawaambia tia nia vizuri.
Yaani elezea kutoka moyoni, usiseme kwamba kama nimekuja tu kujaribu kwamba yani likiwa hewala halikuwa hewala. Tia nia kama jinsi unavyotia ndani ya kutoka ndani ya moyo wako. Sononeka kama jinsi ambavyo unavyoona namna gani tatizo limekukamata, basi ndio ulisemee pale. Kwa sababu hapo unapotia nia unamwambia Allah, Mwenyezi Mungu mimi ni hivi. So iko ukiwa umekuja kwangu mimi ndio unayasema yale matatizo yako mpaka unakaribia kulia.
Nikiondoka pale
Lakini nikwambia sasa tuende kwenye dua sasa, tia nia, unaongea katika hali tu ya kawaida tu kana kwamba unaongea na mwanao. Yani wewe inatakiwa usonone tofauti hata vile ulivyokuwa ukiniambia mimi.
kile ambacho nimekusudia
Sawa? Basi akaweza kutokea hayo yalivyotokea. Yule mama akaenda hivyo katika maisha yake, akawa dhoofu hali, akawa ni mumweseko tu, akapoteza ule uhalisia wake mpaka pale Mwenyezi Mungu alipotaka kuja kumchukua akamchukua.
muhitaji
Lakini tokea tulivyomaliza ile dua hapakuwa na watoto tena kudondoka dondoka.
kudondoka.
Na hata haya mambo Sheikh Mungia, hata kwenye majumba ya watu yapo, licha haya mambo ya madrasa, ingawa ilikuwa sio lengo kuyaelezea, lengo letu ni mambo ya wachimba madini huko, lakini tunaweza kusema hata kwenye majumba ya watu kuna watu wanaona mambo ya ajabu ajabu.
Naam. Naam.
Nyumba hazilaliki, nyumba kuna mikoromo, kuna miungurumo, kuna misauti, kuna michakato, kuna viinamizi, yani tafrani ndani ya nyumba, riziki hazikamatiki. Ulikuwa unakaa sehemu fulani ukahamia ndani ya nyumba fulani, ndio maisha yakawa magumu kweli kweli. Unaona? Sasa hizi ni moja ya njia ambazo mtu unaweza kuzitumia na kuweza kuondosha dhiki kama hizo. Kwa sasa ile taarifa ile ikawa imezagaa ikamfikia mzee mmoja, ndio nikakwambia kuna mzee mmoja yuko Shinyanga mjini, wallah.
Ambaye hatumtaji.
Sasa yule alipata ile taarifa akaniambia, Shekh Hamisi, nakuomba wewe na jopo lako njooni Shinyanga, naomba mje mnifanyie jambo langu. Tukaenda pale Shinyanga.
Wakati huo hakuweka bayana ni jambo gani.
Na wala sio vizuri kulisema.
Naam.
Basi tukaweza kulitenda jambo lake, mashallah, walillahi alhamdu, jambo likaenda vizuri. Sasa unajua unapomfanyia mtu jambo zuri anakuwaga na kama anatamani kuna na hiki nacho naomba unifanyie, naomba sasa utamaliza yote, uwezo wenyewe huna, uisha katika.
Ni wema ule unasambaa sasa. Amwambie na mwingine.
Subiri kwanza kutengeneza kwanza hilo, likikaa sawa utakuja kutengeneza lingine. Sasa huyu mzee ndo ana rafiki yake sasa ambaye yuko pale Maganzo pale. Sio, unanielewa vizuri sasa.
Naam. Nakuelewa vizuri.
Huyu mzee ambaye ni wa Shinyanga mjini akamwambia yule mzee wa pale Maganzo, bana mimi na vijana. Vijana ni hatari sana. Kwanza akampa ile historia sasa. Maana ndio nikakwambia ule moto ulivyosambaa, ukasambaa kutoka pale tulipo mpaka ukasambaa mbali zaidi, na taarifa zikafika mbali zaidi. Sasa zilipofika pale naye akasema hapana, kuna ndugu yangu yuko Maganzo pale anahangaika na miaka mingi sana, ni mchimba madini sasa. Hivi hawa hawawezi? Na yule mzee alishawahi kutuita akaniambia, Shekh Hamisi, hivi mambo ya madini unasemaje? Hakuna hata uwezekano wa kufanya kuhusu mambo ya madini. Nikamwambia mbona kazi, mbona ni kazi nyepesi tu hiyo. Yaani Hamid akageuka akasema, unasema?
Labda
Unasema? Yaani anakaa kama anajiandaa, unasema madini, kwa sababu yupo ndani ya mkoa wenye madini, halafu anaona madini yenyewe kana kwamba hakuna uwezekano wa kupatikana, halafu unakuja kumwambia uwezekano wa kupatikana upo, na unajua yale madini ni pesa nyingi, lazima upate ule mshtuko.
na mimi pia nimeshtuka kidogo. Ndio.
Unasemaje? Kweli inawezekana? Kwambia inawezekana, Hakuna kwa Mungu kinachoshindikana. Kila kitu Mwenyezi Mungu ameshakitengenezea mazingira, Sheikh Mungia. Anasema wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin.
Naam.
Wa ahsa kulla shay'in adada.
Aiwa.
Allah anasema kila kitu ameshakipangilia katika mpangilio wake maalum. Ule mpangilio ukiupatia tu basi ni kama vile maradhi, Sheikh Mungia. Mtume anasema kila ugonjwa unayo dawa yake. Ugonjwa unapopatiwa dawa yake unapona. Kwa hiyo ukiona kama umetumia dawa halafu hujapona, basi hiyo sio dawa yake halisi.
Sio dawa yake.
Mtume hawezi kuongopa, Shekhe. Umeona? Kwa kila kitu kina mpangilio wake. Lakini kuna mtu mwingine hapa anaweza kauliza akasema, sasa wewe ina maana wewe huyataki hayo madini? Kwa nini huwezi ukaenda huko na ukaenda kuyachukua?
Aha.
Sheikh Mungia, Allah ametuweka hapa duniani kila mmoja kwa namna yake. Haiwezekani wote tukawa ni wafundi wajenzi, au sivyo?
Nani, yani nani atamtuma mwenzie amjengee?
Nani atamtuma mwenzake? Haiwezekani wote tukawa matajiri.
Nani atamwambia mwenzie kanilimie?
Nani? Haiwezekani wote tukawa na elimu. Haiwezekani.
Huyu ana elimu sana, huyu ana elimu kidogo, huyu anamfundisha huyu, huyu anafanya kazi ya huyu.
Allah amewafadhilisha yani wallah, huyu amhudumie huyu, huyu amhudumie huyu, na tajiri pia naye mtu anayemhudumia vile vile pamoja na utajiri wake, kwamba huyu akikosekana yeye tajiri hana thamani, ni maskini.
Safari ya maganzo.
Safari ya magazo.
Muda sio rafiki sana. Mtazamaji wa Mtoro TV, hii ni historia ya Sheikh Hamisi na wachimba madini, na leo tukiwa tunaizungumzia sehemu ya kwanza. Kisa hiki ni kirefu, niendelee kuambia kama ambavyo nimekuambia awali tu, subscribe Masjid Mtoro, elimika nasi, mengi utayapata kupitia hapa. Na tukiwa tunahitimisha hivi sehemu ya kwanza, kwamba muda si rafiki sana. Shamisi, tunamaliza hii sehemu ya kwanza na hiki kisa ni kirefu. Mtazamaji ataendelea kutufuatilia. Ajiandae vipi kwa sehemu ya pili
Ajiandae siku ya pili, kwa maana ya kwamba takuja kumpa siri.
Naam.
Siri mbili muhimu sana. Acha siri ya haya yaliyoanza kutokea huku mpaka yakanipa umaarufu wa kwenda kwenye mambo ya machimbo.
Siri mbili.
Haya ya upande wa huku yenyewe haya, yeye akitaka sasa nije nimueleze kwa sababu muda utoshi, anaweza akapiga simu nikamueleza namna gani yalivyo. Lakini haya ya mambo ya madini, wiki ijayo takuja kumuelezea yale mafuta ya hazina.
Katika sehemu yetu ya pili.
Wallah. Na nilikuja nayo leo, lakini kwa sababu ndio muda hukutosha na sijafikia kwenye hiyo title yenyewe, sikuweza kuwaonyesha, ila tu nitawaonyesha tu walau hata kwa mbali ni mafuta kama haya.
Ili tukija sehemu ya pili
Sheikh, haya mafuta ni ya ghali, ni ya ghali sana, ambayo na matumizi yake ni kwa kupuliza tu, kujifusha tu kidogo tu hivi yani.
kama sanitizer.
Kama vile unavyoona nini ile perfume vile sijui wana manukato yao yale na
Ngoja tutamaliza katika sehemu hii ya kwanza. Mtazamaji wa Mtoro TV, sehemu ya kwanza tukiwa tunahitimisha hivi na Sheikh Hamisi Suleiman Mayunga, tuko hapa mgeni wangu ambaye amezungumza historia yake na wachimba madini. Lakini kwanza akiwa ameanza historia yake na haya ambayo ameweza kuyatatua pindi tu watoto walipokuwa wanakuja pale wanadondoka, na kwa kumtumaini Mungu ilifanyika dua na kilichotokea ndio hiki ambacho tumehitimisha katika sehemu hii ya kwanza. Niendelee kukwambia, fuatilia kisa hiki, historia ya Sheikh Hamisi na wachimba madini. Nyuma kamera alikuwepo Jafari Chings katika kamera namba 1. Kamera namba 2 alikuwepo Zuberi Kisule, na msimamizi wa haya ni Abedi Mbonda. Kutokea hapa Mtoro TV studio, mimi ni Sheikh Mungia. Subscribe, elimika.